Kuna shori fulani yako hapa anaitwa Sheryl Awino, na vile tunabonga saa hizi mazee usikii udem aligenya. Sasa udem alikuwa anasomea shule fulani huko hivyo pande za Homa Bay inaitwa Mawego, Mawega, kitu kama hiyo, but achana hiyo part sio important. Sasa wewe unasikiaje ati juzi 31st mpoa wake boy alikuja huko hivyo kwa hostel yake. So pia mpoa wake anasomea hiyo chuo. Alikam kwa hostel yake hiyo 31st wakaspend night pamoja. Kila kitu ilikuwa poa, wase wanasema wako wanasikia yeye ama yeye ama nini. But sasa 5 asubuhi mazee usikii sana walisikia commotion, wakasikia commotion, wakasikia commotion. Na by the time wanakuja kusaidia, usikii sana wanakuja wanapata huu boyfriend yake amempiga kisu, then amemdunga hapa hivi kwa abdomen na bazenga akaingia ingia, bazenga yuko hapo hivyo. Sasa ni wachukue Sheryl sasa waende wampelekee kwa hosi, wanaenda wanamfikisha kwa hosi mazee, na vile anafika usikii saa kidogo inakuwa ni ngori, na hivyo ndio vile ashafika Sayuni. After hapo sasa next steps ni wapigie wazazi. Mzazi wake anapigiwa, anakuja waangalie vitu ni aje. Sasa makarau wanasema that ikikam ni kwa story ya kutafuta huyu msee, hiyo ndio shughuli yenye wanafanya. Unajua sasa makarau uzuri ni ati wakianza kumtafuta huyu msee hata akimbie sana, anaweza kimbia tu for too long, but definitely atakuja tu kushikwa. Na sasa ukiangalia kwa hii situation, unajua hata time yenye udem alikuwa kwa hosi ndio akasema amededi, unasikia bado ati bado kumbe alikuwa na ball, kumbe sasa ati hakudedi yeye solo, aligenya yeye pamoja na mjunia wake. Na sasa ndo nimekuwa nikitry kuangalia kitu inaweza fanya huyu boy alikuwa alimada udem, inaweza kuwa ni nini? Inaweza kuwa udem aliopen up akamwambia ako na ball na sasa sio yake, but mbona mtu akikwambia ako na ball na sio yako umfanyie kitu kaa hiyo? Okay, hata hakuna kitu yenye mtu anaweza kwambia you warrant wewe kumfanyia hivyo, but mbona mtu akwambia ako na ball assuming ndio ilifanyika nini hivyo? Ama maybe huyu msee na huyu dem now that ako na ball sasa ndio alikuwa anamwambia nataka tuachane, vitu kaa hiyo. So Bazenga akashindwa ataendelea aje kunini, but sasa huyu Bazenga mazee, ungeachana tu na huyu dem. Sasa wewe kijana mdogo utaenda sasa korokoroni, sasa uende utie huko hivyo mazee mbaroni, wewe ushajiharibia maisha. Tuseme hata uende ufungwe miaka sasa, sijui umeua watu wawili. Hebu akili by the way to show hapo kunaenda aje? Mtu ameua watu wawili, mama na mtoto wake mwenye ako kwa tumbo, like atajajiwa na kesi ya mada mtu mmoja ama watu wawili ama ni aje? Na nyinyi vijana bana, mtu akitaka kuwaacha ama for whatever reason, choreni, choreni, choreni mambo ya kuua wasupa bana. Na pia wasupa pia nyinyi mchoree. Like hakuna msee anafaa kuwa na mada ule mwingine juu ya mambo ya mapenzi. Unajua mtu akikubosi waache aende. Mtu akikubo acha aende. Uko unamwonanga tu huko hivyo akifanya shughuli zake, but anakubo. Kuliko sasa wewe uende jela. Sasa ule alikuwa anakubo, sasa umeenda kuboeka maisha yako yote. Uwe. Kuna shori fulani yako hapa anaitwa Sheryl Awino, na vile tunabonga saa hizi mazee usikii udem aligenya. Sasa udem alikuwa anasomea shule fulani huko hivyo pande za Homa Bay inaitwa Mawego, Mawega, kitu kama hiyo, but achana hiyo part sio important. Sasa wewe unasikiaje ati juzi 31st mpoa wake boy alikuja huko hivyo kwa hostel yake. So pia mpoa wake anasomea hiyo chuo. Alikam kwa hostel yake hiyo 31st wakaspend night pamoja.